Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Ninaamini mnaendelea vizuri kabisa. Karibu sana kwenye chaneli yako hii pendwa, mahali ambapo tunakuwa tunaangalia au na kujibu maswali mbalimbali kutoka kwa ndugu zetu ambayo wameyauliza, hasa kuhusiana na masuala ya kiroho, kwa sababu hii chaneli hapa tunadili na masuala ya kiroho tu. Na mimi kwa majina yangu naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Tuna swali zuri sana leo hapa kutoka kwa ndugu yetu mmoja kutokea Arusha. Anasema, Shalom, naitwa Israeli. Neno linasema msimuite mtu kiongozi wala rabi wala baba duniani, kwa sababu baba yetu ni mmoja aliye juu mbinguni, muumba vyote. Vipi hapo? Na pengine kila mtu humuita nabii mkuu baba, na wengine huwaita baba watu wengine. Naomba nisaidie hapo nipate kuelewa zaidi. Amepata shida kidogo kwa sababu anaona watu wanawaita viongozi wao baba wa kiroho, ambapo Biblia anaona kabisa inakataa. Lakini kabla sijaanza kulijibu hili swali, ninaomba kwanza nianze hapa na mimi kuanza kumwambia baadhi ya vitu pamoja na mtu mwingine ambaye ana swali kama hili. Kama shida ingekuwa ni kwa nini mtu aitwe baba duniani ili hali yeye amezaliwa na baba, yani yeye ndugu yetu aliyeuliza swali, kwa sababu ametaja jina lake moja tu, lakini angetaja la pili, labda la pili ndio lingekuwa la baba yake, lakini yeye amesema kwa nini kuwaita viongozi hawa wa kiroho baba ili hali Yesu Kristo alikataa mtu asiitwe baba duniani. Na hivyo kwa okay, takuja kuongea mambo mengine huku mbeleni, lakini ngoja tuende sasa hivi na mimi ningeweza kumuuliza kuwa hivi baba yako wewe ndugu yetu Israeli yule aliyekuzaa uwaga unamuita nani? Bila shaka utakuwa unamuita baba. Na kama unamuita baba, ina maana unaenda kinyume na yale Yesu aliyoyaongea, kwa sababu alisema msimuite mtu baba duniani. Na wewe na baba yako wote mko duniani, nina uhakika hampo kuzimu wala peponi, wote mko duniani. Je, ina maana ukiwa unamuita baba yako aliyekuzaa, kwa sababu kumbuka wewe ni mbegu ya baba yako. Je, baba yako huyu wewe ukiwa unamuita baba, ina maana kwa mujibu wa maneno ya Yesu Kristo wewe utakuwa unakosea. Mimi hapa naitwa Isaya Benson. Benson ni baba yangu mimi. Mzee Benson Mwakilembe ni baba yangu. Sasa uwaga namuita baba. Je, kwa mujibu wa maandiko ina maana nitakuwa ninakosea? Basi inabidi nikimuona niwe namuita wewe, hey, wewe Benson njoo hapa. Jambo ambalo linakuwa si sawa na sio jambo la adabu. Kwa it means tukielewa kwa namna hiyo andiko Yesu alilokuwa analiongea, manake itabidi hawa baba zetu tuwe tunawaita kwa majina yao. Tena unaweza ukamwamuru tu kwa sababu heshima itakuwa hamna, lakini ni Yesu huyo huyo anasema amtukanaye baba yake au mama yake kufa na afe, ikiwemo pia ukaacha kumuita baba eti kwa sababu Yesu Kristo alisema msimuite mtu baba duniani. Takuja kueleza ni nini maana ya hicho Yesu alichokuwa anakiongea. Lakini naomba ndugu yetu Israeli uweze kujua kuwa kila kitu duniani kina mbegu. Yaani kuna chanzo cha hicho kitu na chanzo hicho huwaga kinaitwa baba, na ni kwa sababu ya ile mbegu. Ndio maana nikasema bila shaka hata yeye mwenyewe ndugu yetu Israeli ni mbegu ya baba yake aliyemzaa. Hii ina maana yeye aliyemzaa. Hii ina maana yeye sio Yesu Kristo ambaye hakuzaliwa kwa mbegu ambayo sio mbegu ya mwanadamu. Yesu Kristo alizaliwa kwa mbegu ambayo ni Mungu Baba. Kwa hiyo manake kila kitu kinakuwa na mbegu na kila kitu inakuwa ile mbegu ndio anakuwa baba wa kile chanzo. Ndio maana iko namna hiyo. Kwa kazi ya mama yeye ni kutunza ile mbegu mpaka kuhakikisha kwenye tumbo la mama ametunza ile mbegu mpaka mtoto anakuja anazaliwa. Sasa naomba tuanze na mstari ambao yeye ameusema, ni mstari wa kitabu cha Mathayo 23 mstari wa 9. Mathayo 23:9 inasema, wala msimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Huu mstari ndio unaochanganya watu wengi, akiwemo pamoja na ndugu yetu pia aliyeuliza swali, kwa sababu ameuliza swali ili tuweze kupata ufahamu. Lakini ni vizuri zaidi kujua maana Ya mstari ndani yake kulikuwa na nini? Kwa sababu kama ingekuwa ni hivyo, kama tusingepaswa kuwaita watu duniani baba, basi hata wazazi wetu waliotuzaa wa kiume tunapaswa tukuwaita kwa majina yao na tusiwaite baba wazazi wa kiume, kwa sababu baba ni kwa sababu ya mbegu. Mbegu ndio, yani kitu chochote kinachotoa mbegu ile ni ubaba. Nafikiri unanielewa. Hata mtu anapofuga mifugo, mfano let's say mtu amefuga ng'ombe, alafu anataka yule ng'ombe aweze kuzaa, ataenda kutafuta dume, lakini lile dume linatafutwa kwa sababu ya mbegu yake iweze kuingia kwa yule ng'ombe jike. Manake yule dume ndio ana ubaba, amebeba ubaba, ndio maana anaenda kutafutwa. The same kwenye wanyama wote, iwe ni mbuzi iwe ni nini. Kwa kadhalika hata pia kwa binadamu, ili mtoto aweze kuzaliwa ni lazima kupatikane mbegu ya nani? Mbegu ya baba. Sasa anaposema msimuite mtu baba duniani, hamaanishi hivyo. Yesu Kristo alikuwa anawakataa Mafarisayo waliokuwa wanapenda kusimama mbele ya mimbari na mbele ya makanisa na huko masokoni wamevalia kora za kichungaji na kiaskofu, huku wakisalimiwa na watu na kuheshimiwa kwa kuitwa baba, mhasham, askofu. Umeona, ili hali matendo yao yalikuwa hayaendani na ubaba. Yaani ubaba na kuitwa hilo jina na ubaba vilikuwa haviendani, kwa sababu baba si kuitwa tu baba, bali kuwa baba ni majukumu kuyatekeleza kwa 100%. Ndio maana unaona hata leo hii kuna watu wanapenda kuitwa baba, lakini hao wanaoita baba ukiwaangalia hali zao, wewe mwenyewe unakaa unasema huyu hakustahili kuitwa baba. Baba ni majukumu, baba sio jina. Na ndio maana unaonaga kuna watoto huku mtaani wanawadharau baba zao, lakini unakuta kwa nini unamdharau baba yako? Kwa sababu unakuta baba hana mchango wowote. Ni tabia mbaya, usimdharau hata kama hana mchango. Kumbuka wewe ni mbegu ya baba yako. Yaani bila baba yako wewe usingekuwepo, kwa sababu wewe ni mbegu ya huyo baba unayemdharau. Lakini kuna baba ambaye unakuta yeye hawajibiki kwa lolote. Mzigo wote amemwachia nani? Kamwachia mama. Kuna mababa ambao wao ni baba mbegu, yani anazaa, alafu akishazaa huyo anapita hivi. Sasa wale watoto huku aliowaacha, anaye struggle nao, anayeanza kupata shida nao wale watoto, huu mzigo unabaki ni mzigo mzito kwa nani? Mzigo mzito kwa mama. Kwa hiyo ndilo ambalo sasa Yesu analoliongea. Lakini kama Yesu Kristo angekuwa anakataa watu wasiitwe baba duniani, au viongozi wetu wa kiroho wasiitwe baba, manake tungeanza kumlaumu Mtume Paulo, kwa sababu Mtume Paulo ndo ameanza hapa na mambo yake hapa. Mtume Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 4 mstari wa 15. Wakorinto wa kwanza 4:15 anasema, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndiye niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili. Huyu ni Mtume Paulo, anajiita yeye mwenyewe ni baba kwa watoto aliowazaa kiroho. Ndio maana anasema japokuwa mna walimu 10,000, na kweli walimu tunao wengi. Hata mimi mwenyewe hapa ni mwalimu, niko nakufundisha hapa kwenye mtandao, umekaa unaniangalia, ninakufundisha. Mimi ni mwalimu tu, sio baba mimi. Lakini baba lazima una baba ambaye baba huyo unaye. Na ukiendelea sasa, huyu Mtume Paulo kwenye mstari wa 16 na 17 wa hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza 4 anaendelea anasema, kwa sababu hiyo wapo wengi ambao wamejivuna mkidhani siji kwenu, lakini kwa sababu hii nimemtuma kwenu mwanangu mpendwa Timotheo, aje awafundishe njia zangu mimi Paulo zilizo katika Kristo Yesu. Kwa nini aje awe na ujasiri kiasi hicho Paulo mpaka aseme namtuma kwenu mwanangu aje awafundishe njia zangu mimi Paulo ambazo ziko katika Kristo Yesu? Kwa sababu Mtume Paulo alikuwa anajiamini. Lakini ukisoma hii kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 11 anasema mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata Kristo. Ni mtu mwenye roho ya ubaba ndo anaweza kaongea hivyo, na mtu ambaye hana roho ya ubaba hawezi akaongea hivyo. Maana kuna tofauti hapa kati ya mambo mawili. Kuna viongozi alafu kuna mababa.
Lazima uweze kutofautisha, kwa sababu kiongozi ni mtu anayeteuliwa kwa mujibu wa katiba ya dhehebu lake, dhehebu husika ambalo anatokea. Alafu kiongozi huyu anapewa mamlaka kwenye lile dhehebu aliloteuliwa. Ni kiongozi ambaye anaweza akaja leo hapa akawa ni mchungaji wenu, alafu mkasikia kesho kutwa barua imetoka jimboni, amehamishwa. Sasa mimi siongelei viongozi, kwa sababu wapo viongozi, wapo waalimu kama sisi, lakini wapo mababa. Ndicho ninachokiongelea mimi hicho. Kwa hiyo ndio maana sasa kama ungewasikia watu wanamuita Mtume Paulo baba, usingekuwa na mashaka, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha wokovu wao, yeye ndiye aliyewazaa katika Injili ya Yesu Kristo. Kwa hilo ni jambo la msingi sana tuweze kufanya nini? Tuweze kulielewa. Kwa sababu kama tuna viongozi na tunawaita viongozi, wapo viongozi wa kiserikali, wapo viongozi kiroho ambao ni maaskofu, wapo viongozi wengi pia hata katika taasisi tunazofanya kazi, basi tutakuwa tunakosea pia kuwaita viongozi, kwa sababu 23:10 Mathayo anasema wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo. Vipi kwa andiko hilo? Tukatae kuwa hata rais wa nchi haitwi kiongozi? Tukatae kuwa waziri mkuu sio kiongozi? Je, tukatae kuwa askofu sio kiongozi? Je, tukatae kuwa mchungaji sio kiongozi? Je, tukatae kuwa baba paroko sio kiongozi? Kwa sababu Yesu amesema msimuite mtu kiongozi duniani, kwa sababu sisi kiongozi wetu ni mmoja, ni Mungu. Hiyo tunasema ni kutokuelewa vizuri kimaandiko. Kwa bila shaka jibu litakuwa hapana, ila hawa ni watu wanaopenda kujiita viongozi ili hali uwajibikaji ni zero kabisa kabisa, ambapo hawawezi kuwajibika kwa chochote. Yaani kuna mtu anajiita kiongozi, lakini ukimwangalia hana hata chembe chembe za uongozi. Ndio kinachokuwa kiko namna hiyo. Sasa kilichokuwa kinamsumbua huyu ndugu yetu ni maana au dhana iliyoko kwenye hilo andiko, maana Biblia haijasema tusiwe na baba wa kiroho, hapana. Tena imesisitiza kuwa ni lazima tuwe na baba wa kiroho. Tena ni mbaya sana kukosa baba wa kiroho kuliko wewe ukawa unajiendea tu hivi. Ndio maana unaona watu wengi ambao unawaona wanatukana, hawana heshima, hawana adabu, anaweza kumtukana mtumishi yeyote. Yaani ukiachilia mbali kuwa na yeye ni mtumishi, huyu ni kijana, lakini unaweza kukuta anamtukana mtumishi ambaye kiumri ni kama baba yake, anaporomosha tu matusi. Lakini unakuja unagundua kuwa huyu hana baba wa kiroho. Unakuja kugundua huyu hana guidance, kwa sababu baba wa kiroho ni guidance. Ngoja nitasoma hapa utanielewa vizuri. Ninaamini kwamba moja hitaji kuu katika kizazi chetu leo hii ni hitaji la baba wa kiroho, hasa baba wa kiroho ambaye amechaguliwa kwa mapenzi ya Mungu katika maisha yetu sisi kama wana na binti katika ufalme wa Mungu. Kwa sababu hata mimi mwenyewe hapa nilipo nina baba wa kiroho. Ndio huyu anayenielekeza vizuri kabisa kuwa hapa fanya hivi, hapa usifanye hivi, usimtukane mtu, sisi ni mwili wa Kristo bila kujali madhehebu. Nitakuambia ni nani. Sasa baba wa kiroho hubeba moyo wa baba wa mbinguni ndani yake. Ndio maana ya baba wa kiroho, kwa sababu baba wa kiroho amebeba moyo wa baba wa mbinguni ndani yake. Ndio maana Mtume Paulo anasema mnifuate mimi kama mimi nami ninavyomfuata nani? Kristo, kwa sababu Kristo ni baba wa mbinguni. Sasa huyu baba wa kiroho amebeba ile roho ya Kristo ndani yake. Lakini baba wa kiroho anawapenda na kuwajali watoto wake wa kiroho kupitia uonyesho wa mbinguni wa upendo na utunzaji wa Mungu. Anawazaa kiroho, hutoa ushauri, ni kifuniko cha kiroho. Tunaweza kusema Kiingereza ni spiritual coverage, baba wa kiroho. Lakini hutoa mwongozo, uzazi wa kiroho na uangalizi. Pia anatoa mfumo wa uwajibikaji, anasaidia kuunda ndani yao tabia za kimungu na kuwafinyanga ili waakisi sura halisi ya Kristo. Huyu ni nani? Ni baba wa kiroho. Ndio maana ya baba wa kiroho. Aya. Baba wa kiroho ni mtu muhimu ambaye Mungu amemweka katika maisha yetu kwa ajili ya ustawi wetu wa kiroho. Tunapaswa kunyenyekea kwao, tutoe mioyo yetu na kuwatumikia na kuwaheshimu. Mungu atatuletea mema kupitia kwao. Wao ni chemchemi ya uzima kwetu kupitia Yesu Kristo au Bwana wetu Yesu Kristo. Baba wa kiroho ni address ambayo Mungu akitaka kukubariki lazima itambulikane address ni ipi.
Baba wa kiroho ni anwani sahihi ya wewe. Mungu akitaka kukubariki huwa anaangalia anwani ya baba yako wa kiroho ni nani. Naomba nisome kitabu cha Mwanzo 26 mstari wa 24. Biblia inasema, Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubarikia na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Nafikiri umeona hapa. Sasa hapa huyu mwenzetu Zuri yeye alikuwa na double. Maana huyu Ibrahim ni baba yake kiroho, lakini pia ni baba yake mzazi pia vile vile. Kwa Mungu anapotaka kuja kumbariki sasa huyu Isaka, anatafuta anwani. Yani anwani ni ipi? Ndio maana inabidi anamwambia kuwa mimi ni Mungu wa baba yako. Anaanza kujitambulisha, baba yako Ibrahim, baba yako Isaka na baba yako huyu sasa ni Isaka. Lakini kwa Yakobo alimwambia mimi ni baba yako mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim na Isaka. Lakini kwa wengine alikuwa anawaambia mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahim, Isaka na Yakobo. Kwa nini? Maana kuna umuhimu sana wa kuwa na baba wa kiroho kwa sababu yeye ni anwani. Ndicho nacho kiongea. Sasa kwa hiyo wana si kwa Mungu tu bali kwa viongozi, mababa juu yetu katika Bwana. Baba wa kiroho sio godparents. Godparents ni baba wa ubatizo. Lakini baba wa kiroho ni mtu anayejali, anayekujali, ambaye hukupatia upendo, ni utambulisho, kifuniko cha kiroho au mwamvuli ambaye anakuombea na anajali ustawi wako. Baba huyu ambaye ni baba wa kiroho. Kwa kurudisha, tunapenda kuheshimu, kutumikia na kujali. Pia tunatoa kama malipo ili kuwafanya baba zetu wa kiroho wafanye kazi kwa urahisi na kuwa chini ya mwamvuli kutoka kwao na neema na baraka za Kristo. Haya ni mambo ya kiroho mimi ninaongea, lakini mtu wa mwilini ambaye yeye hana adabu, ambaye yeye hajali kuhusiana na baba wa kiroho, yeye ambaye ni kama chokora, kwa sababu mtu asiyekuwa na baba huyu ni chokora tu huko mtaani. Kwa hiyo manake mimi naongea na watu wa kiroho ambao wao wananielewa. Ndio maana nikasema umuhimu wa baba wa kiroho lazima tuweze kuelewa. Ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 13 mstari wa 17 inasema, watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana wao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isinge wafaa ninyi. Baba yako wa kiroho akiugua, achana na mambo ya watu wajinga wajinga huko mtaani. Wanakuja wanaongea, oh, unajua sisi tukitaka kununua gari tunaenda kwa mchungaji anatuombea, lakini yeye mchungaji akitaka kununua gari yeye tunamchangia. Ndugu yangu, ndio utaratibu Mungu aliyouweka, kwa sababu kazi ya mchungaji yeye ni kukuombea. Unapata afya, unapata nguvu, unapata kila kitu kwa sababu ya baba yako wa kiroho anakesha kwa ajili yako. Wewe ukiwa umemkumbatia mkeo amekulalia kifuani usiku, kabla ya michezo yenu ile hamjaanza kufanya michezo na kunyweshana Novida na Jinjaeli, kumbuka yeye baba yenu yuko kwenye maombi. Yeye huo muda hana. Yani nyinyi mnaishi kwa sababu ya baba yenu anawaombea. Chaneni na maneno ya wapagani wanaosema, oh, sisi mchungaji akitaka gari tunamchangia, lakini sisi tukitaka gari anatuombea. Changia gari mchungaji anunuliwe, na wewe kubali maombi uende ukaombewe. Maana huyo ndio baba yako wa kiroho. Akitamka neno moja kwako wewe kama mwana, basi mambo yako yameshafunguka tayari. Kwa sio kwa ujanja wetu. Unafanya biashara, unaona mambo yanaenda, sio kwa sababu wewe ni mjanja kuliko ambaye yeye amekwama. No, ni kwa sababu una kifuniko kinachokufunika, una baba wa kiroho anayekuombea. Lakini Waebrania 12 mstari wa 9 anasema, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili walioturudi, nasi tukawastahi, maana yake tukawaheshimu baba zetu wa kimwili. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Nafikiri unaelewa. Mtu mwingine ukiongea hivi anasema baba wa roho zetu ni Mungu, lakini ni Mungu kupitia mtu aliyemweka. Ndio maana yake. Huyu kiongozi aliyeko mbele yako ndio baba yako ambaye Mungu amemweka hapo. Lakini Mwanzo 31:29, Mwanzo 31:29, huyu ni mzee Labani. Wakati Yakobo ametoroka kwake, amebeba wake zake, amebeba na mifugo aliyokuwa nayo aliyokuwa ameipata kule. Labani akaamua kumfuatilia, akataka kwenda kumuua Yakobo. Naomba unisikilize vizuri. Huyu ni mzee Labani Ambaye Labani huyu ni baba mkwe wa Yakobo. Lakini Yakobo kwa vile ambavyo alikuwa ameondoka pale nyumbani kwake, hakuondoka vizuri. Kwa hiyo baba mkwe anamfuatilia ili aende akamuulie mbali, aende akamuue Yakobo kwa sababu ya mambo ambayo yalikuwa yametokea. Lakini kumbuka hapa hiki anachokiongea kwenye Mwanzo 31:29, anasema ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara. Nafikiri unaelewa. Huyu ni Labani anaongea, anamwambia Yakobo. Anasema ninao uwezo mkononi mwangu wa kukufanyia madhara, lakini Mungu wa baba yako usiku huu ameniambia akisema, ujihadhari usimwambie Yakobo neno la heri wala la shari. Aliyemuonya huyu mzee Labani ni Mungu wa baba yake Yakobo. Nafikiri unalipata vizuri hapa. Umuhimu anwani ya baba wa kiroho. Anwani iliyozuia madhara kwa Yakobo ni ya baba wa kiroho. Shetani akikuangalia kwenye ulimwengu wa roho akakuona unazurura zurura tu kama mtoto wa mtaani, yani wewe ni chakula kwake huyu shetani, kwa sababu hauna cover, unaelewa, hauna ulinzi, hauna anwani, ni rahisi sana kuvamiwa. Ndio maana namwambia ndugu yetu aliyeuliza swali, kama kweli hana baba wa kiroho, tafadhali please, mara moja, ebu tafuta baba wa kiroho, ndio maana uweze kukaa hivyo, kwa sababu hata mimi mwenyewe nimekuambia pale mwanzo nina baba wa kiroho. Ukiona haya yote ninayoyafundisha, kwa sababu huyu baba ni master, huyu baba ni mwalimu anayenifundisha, japokuwa kuna walimu wengi, lakini ninaye baba wa kiroho, nabii mkuu Dr. GeorDavie. Mimi kwangu mimi ndio baba yangu wa kiroho. Ndio maana unaona mimi sio mtu wa kutukana kama wengine. Kuna wengine huko mitandaoni wanajiita wao ni wainjilisti, kazi yao ni kutukana watumishi wengine, kazi yao ni kutukana madhehebu mengine, kazi yao ni kuongea hovyo kuhusiana na watumishi wa Mungu wengine. Lakini mimi sijafundishwa hivyo kwa sababu ya baba. Kwa ndio maana wasemaga, ili uweze kujua kuhusiana na mtu namna alivyo, ni lazima uweze kujua baba yake ni nani. Watu waga wanatafuta anwani. Hata mtaani tunaonaga mtoto akiwa kuna mtoto ana tabia za ajabu au ana tabia mbaya au akizingua, watu huwa wanauliza jambo la kwanza, huyu ni mtoto wa nani? Wanachokitafuta ni nini pale? Ni anwani, waweze kujua hii anwani ni ya nani na tusumbue hivi huku mtaani. Kwa hiyo baba wa kiroho ni jambo la msingi sana sana. Kama hauna baba wa kiroho, ninakuomba anza leo hii utafute baba wa kiroho mwenye mapenzi mema, atakaye kuonyesha upendo wa Kristo, ambaye atakufundisha njia za Kristo, ambaye atakuonyesha ni namna gani unavyoenda katika Kristo. Kwa ndio maana hili ni la kwangu, na kuomba sana, kama huna baba wa kiroho, tafadhali sana tafuta baba wa kiroho. Ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia. Tuna mambo mengi ya kufundishana, na usijali kama mengine hauyaelewi, usibishe wala usianze kutukana. Jipe muda, anza kutafakari, anza kufuatilia we mwenyewe, alafu baadaye utaelewa, kwa sababu hii ni kuepuka kuishi maisha ambayo ni maisha ya kipagani au maisha ambayo ni ya watu, unaanza kufuata watu ambao hawako kiroho au watu wenye matusi, wenye kutukana. Kwa hiyo hiyo isiwe namna hiyo. Nakushukuru sana, asante sana.